Nifanya mimi nijisikie kwamba kufanya hatua fulani mbele ya maisha yangu. Kwa hiyo cha kwanza nimshukuru sana, nimshukuru popote pale na Mungu amzidishie kabisa.
Na mambo ni vipi, habari ni gani kutokana na pale ulipo? Kama kawaida ni TKTV kwa mara nyingine tena, na leo mbele ya kamera za TKTV nipo na ndugu yangu hapa, naenda kujitambulisha, tupige maswali mawili matatu, tusikie mambo yanaendaje haswa kwa upande wake. E bwana, mambo vipi?
Safi kiongozi, yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda? Watu wa TKTV wanataka kujua leo tunapiga stori na nani?
Hapa naitwa kwa majina Fisto Rakeli Pacha. Haya ndo majina yangu maarufu sana.
Upo kambini Nyarugusu, zone ya ngapi ama kijiji cha kipi?
Yaani mimi nipo Nyarugusu, zone ya 11, kijiji cha N ya 7.
Watu wanataka kujua sasa Fisto, leo kama mlivyosikia amejitambulisha, tupo na Fisto na watu wa TKTV kama kawaida yao huwaga wakisikia jina la mtu wanataka kujua au kufahamu anajishughulisha na kazi gani na yupoje poje. Fisto ana mambo yake ambayo anayafanya, wanakuwaga na shauku ya kutaka kuyajua akishasikia tumemleta mtu mbele ya kamera za TKTV.
Kifupi yaani historia ni ndefu sana ya maisha na ikitokana na changamoto zenyewe za maisha ndo hivyo. Ila mimi bana niliwahi kutumika kazi ya M-Pesa, nilikuwepo wakala kipindi cha nyuma. Baada ya hapo nikapata changamoto ndogo ndogo za kuja kuibiwa ibiwa ndani ya nyumba. Nikawa narudisha rudisha kinyuma sana, yani hivyo maisha akawa nacheza cheza kihivyo. Mimi kwa sasa hivi huwa najipambania sana, angalau kuna kakibanda fulani ka sinema ni ukumbi nimekatia pale nyumbani ndo kana nisaidia angalau moja mbili tatu. Haya.
Ko ina maana kipindi kilichopita miaka iliyoisha huko Fisto alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anajishughulisha na shughuli za kiwakala, lakini akaja kurudishwa nyuma na kutokana na harakati za kuja kumuibia, lakini hakukata tamaa, akawa bado ni mtu wa kujitafuta au kutafuta riziki, na hadi sasa na ambacho ni cha sinema huaga kipo nyumbani. Lakini tunataka kujua nayo maisha ya kuwa na vibanda au ukumbi wa filamu au kuangaliaga mechi na yenyewe ni kazi ambayo lazima iwe na changamoto. Leo tunataka kujua ipi changamoto ya hizo kazi. Sasa sisi ambao tunakuwa ni watazamaji, kwa hiyo tunakuwa tukia tu kuangalia pale tunashukuru, tunakuwa tunajua kuwa vitu ni sawa, hakuna shida yoyote, lakini sasa nyinyi mabosi ambao mnakuwaga mnamiliki vile vitu zile sehemu harakati ili mpaka msimamie ufundi wa mitambo, mnakuwaga mna mambo ambayo nyinyi mnayajua. Sasa leo mbele ya hizi kamera za TKTV tunataka kujua sasa Fisto, zipi changamoto za hiyo kazi ambao anazifanya?
Kifupi changamoto ni nyingi sana, ni nyingi sana na kutokana na wateja wetu. Kwa tunashukuru sana na tunawapatia wateja wetu sapoti kubwa, maana wao ndio wanatuunga mkono. Na kama tunaweza kutia ukumbi pale na kibanda pale ni kutokana na wao ndio wanakuja kutuunga.
Ndio.
Yaani ningeweza kusema kufatana changamoto ndogo ndogo pale, unajua wateja kila mtu ana lake, kila mtu ana jambo lake.
Hasa huo upande sasa wa mateja ndio tunataka tusikie sasa.
Ya. Unajua kuna muda unaweza ukawasha TV ikafika muda wa mechi sasa ikawa ile mechi ikawa haijatupwa kwenye kingamuzi, mteja yeye hatuvumilia, maana tayari kaisha toa hela yake.
Na waga wateja wana tabia ya kuona kwamba pale mfundi mtambo ndo mambo yake yote.
Yani wakati vile ni vitu vya wazungu wao wenyewe ndo yani tunatoa kama vitu kama vile mtu ananunua vocha afu ile vocha ikufika. Aha. Sasa itafikia hatua fulani hivi nani image haikuonekana, yani ule mpira ukuonekana, mteja yeye atakuwa mvumilivu, atakutusi, ataongea mengi kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na wale ndo mabosi wako, matajiri wako. Huwezi kuwa na la kujibizana nao, wala huwezi ukaongea kibaya, itabidi uvumilie tu.
Kwa hiyo uvumilivu ni moja kati ya njia ambazo unazitumia kuishi vizuri na wateja wako.
Na wateja kweli kabisa, maana wao kuna wale ambao wanaweza wakaja, yeye anakuja pale kwenye ukumbi, anakuja pale kwenye ukumbi, yeye amekuja amelewa, kwa hajafuata kutizama mechi, anakuja pale kuja kusumbua wenzie, yani ugomvi Mara nyingi nyingi kunakuwa na ugomvi, watu wanapigana, lakini kwa sababu sisi ni watu ambao tunawaelewa, tunakuwa tunawaitisha, tunawatia chini, tunawaonesha na tunawaambia kuhusiana na hiyo tabia sio nzuri. Unajua hapa ni sehemu ya kila mtu kuja kutoa mawazo yake. Kuna mtu anaweza akaja kuangalia mechi anasikia uvivu kukaa nyumbani ama upweke, anajisikiaje kaa kwenye ukumbi atizame mechi, muda wa mechi ukiisha narudi nyumbani enda tulia. Yaani kama changamoto kama hizo wakati tunazipitia sana pale kazini.
Sawa, inaeleweka na umelenga kueleweka na hiyo inaeleweka, lakini sasa Fisto, kuna mabinti ambao watakuja kuangalia hiki kipindi na watahisi kwamba Fisto ni bachelor au ni yule kijana wa hovyo, ya wale vijana wa mtaani wa yani kila demu anayepita nini eh? Leo sasa nataka utupe ukweli. Fisto yupoje kimaisha hasa kifamilia, maana kuhusu michongo harakati na kazi ambazo anajishughulisha nazo tumezisikia na upo sawa, na ni moja kati ya watu ambao hawachoki kutafuta riziki. Sasa nataka kimaisha, sasa kifamilia upoje? Je, kama ninavyofikiria bado ni bachelor au una familia yako na unafanya hizo harakati zote kuridhisha au kupata kipato cha wewe na familia yako?
Yaani hapo naweza nikawaonesha watu kwanza mimi ni mume wa mtu.
Mume wa mtu.
Na nina familia. Kwa hiyo mimi ni baba wa mtoto mmoja tena wa kike. Kweli sasa hivi wanawake wanaweza kafikiri kwamba mimi ni bachelor ama watu wanaweza wakiniona wanaweza kasema ni bachelor, lakini mimi ni mume wa mtu kifupi. Maana kuna ule utengano kidogo, unajua mkishaoana mke na mume afu kwenye hivi vya UNHCR vya kupeleka wanawake nchi ya tatu vikawa vimetutenganisha kiivo.
Kumbe unajua nilikuwa nimesanuka kidogo kusikia eti ile ya utengano, nikahisi kwamba kuna vurugu zilitokea hapo kati, lakini kumbe so utengano ule wa ubaya ni moja, huo utengano ni moja kati ya utengano wenye mazao mazuri. Lakini hata kama Fisto, tuseme ukweli, wewe ni binadamu na una mwili, afu wewe ni mtu wa kiume. Huo utengano ni hiyo ni nchi ya tatu tayari. Na yupo mke wako. Wewe sasa huku unaishije hayo maisha sasa? Ni kama kibachela. Nataka sasa utuelezee hapo hapo. Usitudanganye. Bado kijana una damu ya kuchemuka chemuka. Sasa na hapo ndo nataka tuwekane wazi. Ushatuambia kwamba sio bacha, wewe ni mume wa mtu na ni baba mwenye mtoto mmoja na wa kike. Sasa tunataka kujua hii distance ambayo ipo kati ya wewe na mke wako sasa. Haya maisha unayaishije wewe? Na tukirudi nyuma sema kwamba wewe ni mmoja kati ya vijana ambao una kibanda na vile vibanda ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwaga
vina ushawishi
vingi. Na watoto wa kike wengi waga hawezi kuona mtu kama wewe unamiliki vile ule ukumbi na wache kunyemelea. Sasa nataka kujua na watu wa TKTV wanataka kujua hizi changamoto ama haya majaribu Fisto yeye anayakwepaje ama ni ile moja moja tu kisirisiri?
Kiukweli yani da I say kweli mitihani napitia mengi. Yani na kweli nipo kwenye mtihani mkubwa sana. Kwa kifupi mimi ni mvumilivu sana. Ni mvumilivu na mke wangu toka aniache aondoke nchi ya tatu na kizani hivi ana kama takriban miaka 2.5. Na kweli sina, yani siwezi nikamsaliti. Unajua ule ni mke wa ndoa. Siwezi nikamsaliti kweli, maana yani hata baadhi ya wengi wanawake huko wanafahamu kama na mke, labda wale wasionifahamu kidogo ndo wanaweza wakafikiria hivyo. Na kweli wanawake kweli wapo na ni wengi
Na wanao kunyemelea ni wengi.
Na ukimtizama mtu kwenye hisia lake unaelewa huyu anahitaji kitu fulani. Kwa sababu na mimi najichunga na yani naona siwezi nika
Unajua kitu ambacho sitaki kuamini moja kwa moja ni kwamba hilo neno la kusema kwamba unajichunga kwa sababu wewe tayari ushakuwa mume wa mtu. Yaani hilo sitaki kuliamini moja kwa moja. Sasa ndo nataka yani utufafanue kabisa. Yani utoe kiupana, kiurefu, upanue sasa huo msemo. Yaani mimi siwezi nikachiti mke wangu kwa sababu nishakuwa mume wa mtu. Hiyo haiwezi kaeleweka tu hivyo. Nataka sasa yani utufafanulie, tujue kabisa, tuweke wazi. Mimi ni mume wa mtu ndio, siwezi nikamchiti mke wangu kwa sababu mimi ni mume wa mtu, lakini hivi na hivi na hivi na hivi. Hapo lazima viwepo vingine vipengele.
Kifupi kweli Mimi ni binadamu, nina mwili. So yani kuna muda fulani ninaweza nikajisikia kama mwanaume. Oh, sasa yani kuna muda mwingine nafikiria vitu vingi sana, mambo mengi huwa namuwaza yeye mke wangu sana. Kwa hiyo nikimtilia mawazo nakuwa kama vile zile hisia muda mwingine zinanipotea, namuona kama namuona mbele ya macho yangu ni mke wangu. Kuna kitu kile usaliti kwenye ndoa ndio kitu ambacho niko naepuka kwake. Naamini hata yeye kule aliko huwa ananikumbuka sana, ananifikiria. Ila na yeye sijui ya kwake maana yuko mbali, lakini binadamu.
Lakini na yeye ni binadamu
Ila naamini ninavyomfahamu mke wangu na gisi tulivyoishi, sina uhakika kama anaweza akaenda tofauti na mimi.
Lakini bado si una mawasiliano naye, unawasiliana kama kawaida.
Yule ni mke wangu wa ndoa, yani tunawasiliana kila muda, yani kila muda kabisa.
Najua katika mahusiano lazima kuna muda mnawekeana wazi. Hujawahi kumweka wazi kwamba ushawahi kucharuka au yeye akakuweka wazi ushawahi kucharuka?
Kwani kweli hilo jambo sisi tunaliongeleaga sana. Kila mtu unawaga anamuuliza mwenzake kama kiutani, maana tulivyoishi kwa uaminifu wetu au tuwezi tukafikiriana mambo kama hayo, lakini waga tunaulizana kama kiutani, yani hivi mwenzangu kweli hivyo jinsi unavyoishi huko kweli kabisa au ufanyagi moja mbili tatu? Ambia hapana, tunajua jinsi, yani nikishamueleza sasa, yani nikishamwambia tu yeye kwake pale anaamini moja kwa moja. Ni kama vile jinsi mimi ninavyomwamini, akiniambia, yani akiniuliza ama nikimuuliza na mimi, kila mtu jambo ambalo mwenzake atakayomwambia mwenzie anakuwa anaelewa moja kwa moja.
Mimi nadhani kwamba kuna kazi zingine ambazo kuna support zingine au kuna harakati zingine waga anakusaidia ama anakuchangia kimawazo, kimaisha, mbinu za kuishi. Nadhani kwamba ni moja kati ya njia ambazo zinaweza zikafanya uzidi kuamini kwamba mke wako bado upo na yeye.
Ndio. Kwanza kifupi ni mshukuru sana. Maana yule katika wanawake, yani katika wanawake kabisa nimewahi kuishi nao. Yeye ni mwanamke pekee ambayo nimeona kwamba ana busara sana na ana akili nyingi. Maana na kama naweza nikao kwenye hatua fulani ya kimaisha, labda kwenye maisha yangu kuna sapoti kubwa sana. Yani kuna sapoti yake kubwa sana ambayo ina yani aswasi inamlenga yeye.
Kama asilimia ngapi?
Yani tukiangalia kwenye sapoti yake anaweza akawa hata na 60% Unaona? Ya sapoti yake kwenye maisha yangu. Kwa hata yale mawazo yake muda mwingine ni sapoti kubwa sana. Unaweza ukawa ukapata hela afu ukawa una mawazo yoyote yani mtu ukawa na hela afu uwazi kufanya chochote kile kuhusiana na hizo hela ambazo unazo. Ukawa inakuwa hela hazifanyi kitu chochote vile. Lakini kutokana na support ya mtu au mawazo ya mtu inaweza kukujenga kitu fulani na ikakujenga kimaisha. Kwa hata mawazo yake yananifanya mimi nijisikie kwamba kufanya hatua fulani mbele ya maisha yangu. Kwa hiyo cha kwanza nimshukuru sana. Nimshukuru popote pale na Mungu amzidishie kabisa.
Kwa kiufupi nataka kuambia kwamba katika wanaume ambao wamebarikiwa kuwa na wake wema, Fiston ni mmoja kati ya hao wanaume. Na katika wanawake ambao wamebarikiwa pia kuwa na wanaume bora, mwanamke wako ni mmoja kati ya wao wanawake.
Ndiyo. Yani hapo mimi naweza nikasema kweli na yani kama nikubarikiwa ile nimebarikiwa.
Umebarikiwa.
Nimebarikiwa. Kwa hatujui maisha ya mbele, maana tunaishi nchi tofauti, tuko mbali sana. Japokuwa anasema panapoishi mtu sio mbali, ila milima ikutani, watu wanakutana. Lakini naamini na uhakika siku moja nitakuja kumuonaga hata kwa mara ya mwisho kwenye paja la uso wangu.
Bwana, wewe ni kijana na ni mtoto wa kiume. Tuseme au muda mwingine au upande mwingine tuseme tayari ni baba mwenye familia. Lazima uwe na mipango ama uwe na ndoto na uwe na maono ama matamanio ya kusema mimi kama Fiston au kama baba wa familia nahitaji kufikia haya malengo ama kufikia hizi ndoto ama kupiga hizi hatua. Na leo nataka yani utuwekee wazi zipi ndoto ama yapi malengo Fiston anataka kuyafikia ama hatua gani ambayo anataka kuzipiga kwenye maisha yake. Maana tukiachana na hiyo hatua ambayo ushaipiga ya kuwa na mke na mtoto au na familia, hatua zingine sasa ambazo unataka kuendelea.
Kifupi Kichwa changu bado kinawaza sana.
Ndio.
Na mimi jinsi ninavyoishi hapa nina familia kubwa sana. Familia, mama yangu mzazi yupo ananitegemea mimi. Wadogo zangu pia. Vile vile na watu ambao wananizunguka bado wananitizama mimi, maana mimi ndo mkubwa wa familia. Kwa natakiwa nipambane sana ili nisaidie familia yangu, maana mimi ndo mwanaume mkubwa pekee na mdogo wangu wa mwisho mwetu. Kwa lazima wao familia kama familia niangalie mimi. Na kufuatana na hivyo mimi kifupi kazi, kadiri ninavyofanya kazi na ile kidogo pato ninayopata mimi na mawazo yangu ninavyofikiria kwa maisha ya baadaye. Yani natamani na mimi nifanye hatua kubwa sana ile na watu wao na watu wengine wapate kuniona na kusema fulani kweli ana mawazo fulani na ana akili fulani, kwa ni mwanaume. Yani hatua kabisa ya maisha natakiwa nipambanie kweli.
Mbali na hivyo lakini si una marafiki?
Marafiki ninao.
Sasa nataka sasa kujua au watu wa TKTV wanataka kujua Fisto na marafiki zake anaishije nao haswa ikifika ile moment ya kukaa na wana wanasema mwanangu au manetu, tafuta hata kidemu cha pembeni. Unajua mtu anaweza akabadilishwa na marafiki ama zile gengenge ambazo anakuaga na anaendana nazo au vitu ambavyo anavitumia. Sasa nataka kujua sasa Fisto, ikifika ile hatua ya kukaa na wanako, najua huu mchongo lazima wawe wanaugusia gusia. Maana wao sio wanakuaga wana videmu zao. Na wewe upo, lazima wawe wanadumukiza hilo neno hasa mkiwa pale vijiweni ama ukumbini kama ulivyosema. Sasa nataka kujua Fisto, wanaki hasa wale ambao wanakuaga ni marafiki zake, wakileta huo mchongo ama wakileta hilo wazo, yeye analipokeaje na anarudisha neno kwao kama jibu lipoje hilo neno?
Kwanza ndio mtu huwa ana marafiki na sio kila rafiki ambao anakaa na urafiki kwamba ni rafiki sahihi. Kuna wengine wale tu wa kupiga nao story, tunakutana vijiweni. Kuna wengine wale tunaweza tukachangia kidogo kamnyweso. Na wale kabisa unajua huyu ni rafiki yangu ambao tunakaa fasi moja tunapeana mawazo. La kuna baadhi ya marafiki ambao mimi nawakubali sana. Na kuhusiana na swala ya mke wangu, kwanza mke wangu yeye si msikivu sana. Yaani yeye yule ambaye anamletea jambo lake kuhusiana tumemsikia mume wako yuko hivi, tumepata taarifa fulani kuhusu mume wako yuko hivi. Kwake yeye waga nasikia na ni mtu mwenye hekima sana, maana sio mara ya kwanza, hata bado nipo naye hapa. Ni watu Alikuwaga anaambiwa sana.
Alikuwaga anaambiwa.
Lakini yeye ni mtu ambaye akisikiaga jambo waga ananiuliza mimi, kweli nilivyosikia ni kweli ni sahihi? Namwambia achana na maneno ya watu. Wewe nisikie mimi na nifuate mimi. Kwanza cha kwanza ni mshukuru kwanza tena yeye, maana kama ni maneno ameshagaambiwa mengi sana Kama ni vitu vingi ashagaambiwa, lakini anaga ile roho ya pupa ya kusema eti kwamba nimesikia hiki acha nifanye hivi nifanye hivi, hapana.
sana.
Hapo cha kwanza naweza nikashukuru Mungu sana kwa hilo jambo kwanza.
Ni tabia gani kwa rafiki yako huwezi ukapenda kukaa, tabia ambazo kwa rafiki yako ukiona nazo huwezi kupenda kuendelea kuishi na rafiki yako?
Kifupi kwanza kuna wale marafiki ambao umegusia kuhusiana na kunishawishi kutongoza, kwenda sehemu kufuatana yani kulikuwa na tafuta tafuta mademu kihivyo
Au vitu vya kusambaratisha familia yako.
Sasa kuna wale wengine ambao ni marafiki ambao wanaweza wakaja tu wao hawana mchongo wote wa kimaisha, hawana mawazo yote ila kimaisha. Yani hao marafiki muda mwingine waga naepukana nao sana. Kwa marafiki kama hao ambao hawana idea yote ni marafiki ambao huwezi ukawakaribisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa ukiwaona unapita hivyo tu na wao wanapita, kama ni salamu ni salamu. Ila naamini katika kuishi sio wote ambao wanakuzunguka ndo wanakufurahia.
Yapi maneno ambayo unaweza kupita mtaani ukasikia anaongelewa kuhusu wewe na akakuuma?
Unajua binadamu huwaga wanafikiri mengi sana. Unajua kuna watu ambao uwezo yani ukiwaona tu na uelewa hali yao ya maisha. Yaani unajua kwamba ukisema eti huyu mtu fulani akiongea neno fulani akitamka hivi Aha, yani unasikia na
imetokana na uwezo wa maisha yake. Huyu ameongea hiko kwa kuwa ana njaa au huyu ameongea hiko kwa kuwa ameshiba.
Unakuwa unamuelewa yani. Kuna wengine hata nikipitaga wanasema ah, Yule anatembea anajivuna ama anafanya kitu fulani kwa sababu ana mke hivi na hivi, ana mke sasa hicho kitu ni kitu ambacho mimi nasikiaga kama ni kelele kwenye masikio yangu.
Ulaya
Kwa Mwenyezi Mungu ndio huaga anajuaga maisha ya mtu na mipango ya mtu kwenye maisha yake. Kwa hiyo siwezi nikasikia zile kelele za watu sana kuongea ongea, waga nawasikia tu na nawapita tu.
Najua katika watazamaji ambao watakuja kuangalia hiki kipindi kutakuwemo na mmoja kati ya wale ambao hawapendi upande wa maisha ya Fiston. Nataka utumie hii nafasi uwape neno kama ujumbe kuwalenga wao.
Aya, sawa. Niseme wale ambao uwaga wanajisikia vibaya sana kuniona,
hasa upande wako wa maisha, nini wako wivu.
Kwa naweza nikatoa ujumbe kwamba ndugu zangu, katika maisha kila mtu Mungu amempangia ya kwake, na uwezi ukalazimisha uishi maisha ya mwingine na ya kwako yanakushinda. Kwa kuchunguzana chunguzana kivile kwenye maisha so fresh. Sisi ni watu ambao tunaisha tujisifu tuna kitu fulani, lakini Mungu anatubariki mdogo mdogo. Kwa yale kidogo ambayo tunayapata tunayatumia vizuri. Kwa wewe ambao unajisikia wewe ni mnafiki, haupendi maendeleo yangu, hautaki niishi vizuri, ningekuomba ndugu yangu uachane na hayo mawazo, jaribu kutafuta maisha, sio kutafuta binadamu wenzio. Kwa mipango yote ni ya Mungu na kidogo ambacho ninachokipata unawaga namshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe kama una vingi vya kunikejeli mimi kwa sababu eti wewe una mambo mengi sana ya kufanya zaidi yangu, basi yao itakuwa ni maisha yako, mimi siweza kanihusu sana, aweza kanilenga mimi. Kwa mimi na focus na kila ambacho ninacho tu peke yake basi.
Mimi nataka kujua ni design gani ya mfumo ambao Fiston ameamua kuishi katika huu ulimwengu wa sasa.
Katika maisha nimekuja kugundua kitu kimoja, mtu ishi unavyotaka, usiishi kwa kusikiliza maneno ya watu au mtu akupangie hivi kuhusiana maisha yako. Hapana. Kwa ishi kwa mfumo wako tu binafsi. Yani ndio hicho naweza nikatoa ujumbe kwa mtu.
Nataka tutumie muda kidogo, hasa kwa upande wako maana umezungumzia sana mahusiano ya wewe na mke wako.
ndio, Ndio.
Sasa nataka tutumie muda mdogo. Najua umempa shukrani zako hasa katikati ya kipindi. Lakini sasa nataka tutumie huu muda kidogo kwa mwisho mwisho wa kipindi utumie wewe kama mume wa mtu, kama baba mtoto, kuisifia familia yako ama kumpa pongezi mwenza wako.
Ndio. Cha kwanza shukrani sana kwanza kwenye kwangu. Wao wananiangalia vizuri sana. Wananisapoti kwa mambo mengi sana. Kwa tuna ndugu ni wengi sana, lakini support inakuwa ni ndogo sana. Unajikuta unaweza ukahangaika na ndugu yako anakuona kwa macho mawili, anajua ndugu yangu anahangaika, moyo wa kumsaidia mtu anakuwa hana kabisa.
na hiyo ipo,
So kila ambaye anapata hela ndo anakuwa na moyo wa kusaidia, hapana. Kwa ni washukuru sana wanafamilia ya mke wangu kwa vyovyote vile, kwa hatua zote ambazo wanazonifanyia, nawashukuru sana. Kwa naweza nikamshukuru mke wangu kwa mawazo mengi ambayo ananipatiaga na kunishauria na support yake kubwa ambayo ananifanyia katika maisha. Hicho kitu ambacho naweza nikampongeza sana, na namuombea Mungu azidi kuishi maisha mema, Mungu azidi kumpa nguvu, azidi kuwalinda pamoja na mwanangu, waishi maisha mazuri, mambo ya magonjwa magonjwa na vitu vingine vikae mbali na maisha yao.
Kabla tujamaliza hiki kipindi chetu, nataka kujua kwanza, Fiston ashawahi kupanga mbinu ama kuunda mbinu za kuweza kukutana na familia yake, ama bado ni upo tu umekaa unasubiria ipo Mungu, ipo siku Mungu atasaidia?
Hiyo yani hayo mawazo kweli yanawezekana. Yanawezekana. Ina maana
sasa nataka kujua sasa, wewe kivyako wewe, yani kama Fiston ushawahi kuunda mbinu ama upo kwenye harakati za kupanga panga au ndo bado umesubiria Mungu atende miujiza?
Ya jambo la kusubiria Mungu atende miujiza ni mambo kwanza, Mungu anabariki kile unachokifikiria na kile unachotaka kukifanya, ndio Mungu anakuwezesha pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo mawazo waga na kuaga nayo sana kichwani, na sasa hivi kweli kipato na kimfuko kweli akijaruhusu kabisa kufanya hivyo, lakini naamini ipo siku kufuatana na mawazo yangu na mawazo ya mwenza wangu naye Ipo siku tu ashaga wewe kuniambiaga tutakuja kuonana.
Leo kuna watu ambao wanaishi kwenye hayo maisha ambayo wewe unayaishi na familia yako.
Ndio.
Lakini wapo tofauti sana na vile ambavyo wewe umeyaundia mfumo wa kuyaishi. Sasa nataka utumie hii fursa kuongea neno kwao kama ushauri. Hao ambao wapo kwenye huu mfumo lakini wao bado wanaona kwamba kucharuka charuka ndo sawa.
Kwanza nataka ni washauri vijana wenzangu wao ambao wanapeleka waume zao huko na wake zao huko. Unajua katika maisha sisi hapa tupo kambini. Yani kama vile tupo kwenye mfumo wa kufungwa. Yani hatuna nguvu zozote zile za kuweza kujibinua kusema eti kwamba nifanye kile ambacho kinatakiwa kijulikane na ulimwengu. Hapana. Yani tupo kwenye mfumo wa tunamilikiwa na serikali ya Tanzania. Tuko chini ya mamlaka ya UNHCR ndio wanatulea. Kwa wale ambao marafiki zangu ama madada zangu ambao shakapelekaga wake au waume zao kule. Unajua vijana wengi hapa wanachacharuka na vitu vidogo sana.
Ndio.
Mimi fulani nimeshapeleka mke au mume, basi naweza nikakaa tena kambini? Hapana. Natakiwa sasa hivi hizi hela mimi ninazozipata niingie sasa huko sasa. Nikale bata, yani niwe najisikia na mimi nikae kwenye mtandao nimeposti nipo sehemu fulani, watu wote wanishangae wajue kwamba
niwe na brand.
Sasa utakuja kuta kuna baadhi ya wengi wanalia. Kuna baadhi ya wengi wanalia. Anapojisikia yeye ana hela, anapeleka mke au mume, anakwenda huko mjini, anakaa na kula bata. Inafikia hatua yeye na ule mtu wake wanakorogana, au mke wake ameolewa, au mume wake ameoa. Unakuta ile misaada inakuwa ni midogo. Sasa kuja kuangalia kwenye tu kipindi amekula bata. Yaani amekaa amekula bata kitu cha miaka 2 mwaka. Sasa angalia, imagine zile pesa ambazo ametumia mjini. Maana mjini huwezi ukakaa tu kivyo kama unavyokaa kambini.
Ni gharama.
Sasa unakuja kuangalia zile hela ambazo ametumia kwa mwaka mzima ni hela ambazo zingeweza kumsaidia afanye hata kitu fulani cha kumsaidia apate hata moja mbili tatu ya kumsaidia hata kesho. Maana mtu hajui ya kesho. Unaweza ukategemea mtu fulani anipagapaga tu kila muda anakuwa ananipa, na kishatokea siku fulani anakata ule msaada. Sasa unakuwa unajutia, laiti ningejua nisingekuwa naishi maisha kama yale, ningejiandaa na mimi kimaisha, ningefanya kitu fulani cha kunisaidia kesho, kesho kutwa. Ndio maana mimi nilionaga hayo maisha ya brand sana yani siwezi nikayatia moyoni mwangu sana isikivu. Kwa hiyo ningewapa ushauri sana, unapopata kitu na kwenye maisha, haswa hizi hela
wajifunze kutunza,
zinatupeleka pabaya sana. Si kama vivi vijana sisi, yani mtu, yani kijana akishakuwa na hela basi huwa anakuwa anachacharuka sana. Kwa hiyo kujiandaa kimaisha ni jambo la msingi sana. Ningependa kuonyesha swala kama hilo tu kidogo.
Bwana ni sawa. Na nadhani vijana ambao watakuja kufuatilia hiki kipindi na wanaishi kwenye mfumo wa maisha ambao wewe unaishi wataguswa na huu ushauri. Maana ni ushauri ambao umetoka kwa kijana wenzao na hasa ambao anaishi kwenye ule mfumo ambao na wao wanaishi.
Ndio.
Lakini tumalizie na neno moja tu kusikia kutoka kwako. Kitu kimoja ambacho Fiston ameshawahi kukifanya kwenye maisha yake na akajutia.
Kitu kimoja ambacho nishagawahi kufanya kwenye maisha yangu na nikajutia.
Kukifanya hicho kitu. Na au kajutia kuruhusu hicho kitu kiwe.
Yaani naweza nikasema kwanza kwenye maisha yangu na nishagawahi kujutia kuhusiana na ndoa yangu, mke wangu wa kwanza. Ndio kitu kimoja ambacho naweza nikajutia, maana huyo naweza nikasema ni mke wangu wa pili. Mke wangu wa kwanza niliwahi kuoa mke wangu mali kashi, yani bila deni kabisa. Ikatokea hatua familia yake ikamchukua ikaenda naye kwa hiari, na bado mke wangu nilikuwa bado nampenda, nilikuwa naye sijazaa naye, hatujafanya chochote kile cha maisha. Ikakuja akamchukua, nilibaki naumia sana, nililia sana. Kwa mawazo yalikuwa tu ni mengi. Naweza nikasema hiyo ni kati ya changamoto katika maisha yangu ambazo ziliwahi kunikumba, lakini Mungu ni mtu ambaye anakuwa ni mfariji, akakuja kunipatia samke ambaye atakuja kunituliza mimi.
Mungu ni mwema, Kaja kama jibu kwenye maisha yako.
Nikaona kumbe Mungu anaweza akakutoa kwenye njia fulani, kumbe akakuleta kwenye nyingine njia ambayo inaweza kukuletea faraja na furaha katika maisha yako. Kwa hiyo nikawa naona kama vile nilivyotokanaga Kwenye ile ndoa nimekuja kufarijika sasa kwenye ndoa ya kisasa ambayo ninayo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changamoto kubwa kubwa sana katika maisha yangu. Haya, na kizani hiyo ndio changamoto pekee.
Aya, mimi nikushukuru.
Haya.
Na kama timu nzima ya TKTV tukushukuru pia.
Asante.
Bwana wa ndugu wafuataji wa TKTV, kama mlivyokuwa mnasikia tulikuwa tunapiga story na ndugu yetu Fisto hapa, hasa upande sasa tulikuwa tunazungumzia sasa upande wa maisha yake, hasa upande wa vijana wa kiume humu kambini ambao unakuwaga na msaada kidogo, lakini mnataka kujiona. Bwana, niwashukuru sana na mzidi kutufuatilia kama kawaida yetu, hatutowaangusha. Na nimshukuru sana Fisto ndugu yangu, na siku nyingine tukikualika kwenye TKTV mbele ya kamera zetu uweze kuitikia wito wetu. Na asante sana pia, na niwaombee, niwatakie siku njema, matarajio mema na mafanikio mema katika maisha yenu na harakati. Bye bye.